Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 28 Disemba 2018 ametengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Mifuko ya Hifadhi ya Jamii SSRA Dr. Irene Isaka. Uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa SSRA utafanywa baadaye. Dr. Irene Isaka atapangiwa kazi nyingine. Rais Magufuli amefanya utenguzi huo ikiwa ni masaa kadhaa tu baada ya kutangaza kufuta utaratibu mpya uliowekwa wa ulipaji wa mafao ya wastaafu, yaani kikokotoo, na badala yake kuendelea kutumia mfumo wa zamani. Kwa mastori mengine kama haya, endelea kuwa karibu na Uhondo TV kwa kusubscribe chaneli yetu hii.
Kama nilivyosema mwanzoni, kustaafu sio dhambi. Kustaafu ni heshima. Mfanyakazi anapofanya kazi yake mpaka anastaafu, yule ana heshima, ni lazima awe respected. Kama kuna mwalimu amefundisha kuanzia darasa la kwanza, amefanya kazi zake, amekaa na chaki mpaka zimemharibia hata macho and so on, mpaka anafika kustaafu, alafu afike tena apewe condition kwamba wewe hizi saa umezifanyia kazi miaka 40, umefundisha sana, uliowafundisha wamefika chuo kikuu, wengine wana mishahara mikubwa, wengine ndio wakurugenzi wa NSSF, wengine wakurugenzi wa PSF, umefanya kazi vizuri, lakini kustaafu kwako hawa hawa uliotufundisha sasa utaanza miaka, tunakupa mkupuo wa by 25%. Unasema mimi nazihitaji hizi, nina wagonjwa nyumbani, nataka niwapeleke kutibiwa, nilikopa nyumba yangu, nataka nikimaliza hivi nikamalizie mabati. Anasema hapana, huwezi ukazichukua, tunakuachia ili zikusaidie kusurvive wakati ukiwa unaishi. Umejuaje kama ninaishi? Wakati ninaziona hela zangu nilizoziwekeza kule, unakwenda kufanya mamiradi ambayo hayazalishi. Ninaziona hela zangu nilizozichangia, nikachangiwa na serikali, nikachangiwa na mwajiri wangu, zinakwenda kujenga majengo kama ndege kule ambayo yapo hayana hata mpangaji. Haileti sense. Sasa sifahamu je nisemeje? Ninafahamu konsadi yao kwamba tukipiga sasa hivi kwa nguvu kubwa hii mifuko itakufa na baadaye hatutaweza kusurvive. Lakini kama hii mifuko nayo ikibadilika mwelekeo, matumizi yake yakawa mazuri, itasurvive na wastaafu nao watasurvive. Sasa mazungumzo yenu yote nimeyasikia, nilikuwa naandika hapa. Mimi nimeamua angalau tuwe na kipindi cha mpito, na kwa sababu hiyo nimeamua vile kikokotoo kilichokuwa kinatumika kwa kila mfuko kabla ya mifuko kuunganishwa, yaani mfuko wa PSPF, GEPF, LAPF, PPF na NSSF kiendelee katika kipindi cha miaka ya mpito.